Baada ya kupigwa na Manchester United magoli 2-0 ugani Old Trafford weekend iliyopita, vijana wa Pep Guardiola Manchester City waliambulia kichapo cha magoli 3-1 mikononi mwa BodoGlimt nchini Norway. Mshambuliaji Kasper Høgh alicheka na nyavu katika dakika ya 22 na 24 mtawalia baada ya beki mchanga Max Alleyne kufanya makosa, huku Jens Peter Hauge akiongeza la tatu katika dakika ya 58. Mfaransa Rayan Cherki alifungia City bao la kufutia machozi katika dakika ya 60, huku nahodha Rodri akionyeshwa kadi nyekundu muda mchache baadaye. Kufikia sasa The Citizens wameshinda mechi mbili pekee kati ya mechi saba mwaka huu wa 2026, wakiwa alama 7 nyuma ya viongozi wa ligi kuu ya soka Uingereza Arsenal. Hatimaye ligi kuu ya soka barani Ulaya inaendelea usiku wa leo, huku Barcelona ikisafiri kuelekea Jamhuri ya Czech kumenyana na Slavia Praga. Vijana wa Arne Slot Liverpool wazike udhia na Marseille ya Ufaransa, AtleticoMadrid wakabane kona Galatasaray nchini Uturuki, kisha vijana wa Luciano Spalletti Juventus wakwaruzane na vijana wa Jose Mourinho Benfica ugani Allianz nchini Italia. Gonga SUBSCRIBE na wash notification bell usipitwe na taarifa kemkem. Jina langu ni Kinda Mkandamizaji Wycliffe Musau.